Kila mmoja wetu airekebishe nafsi yake. Dawa inaanza na wewe na mimi, na kila mmoja wetu ajipambe na tabia za Kiislamu, kwa sababu tabia inaongea vizuri sana kuliko maneno ya mtu. Hata mimi leo hapa naweza kuwa na maneno mengi naongea, lakini nisipokuwa na tabia watu watauliza, jamani, huyu shekhe anatuambia nini huyu, na yeye mwenyewe tabia hana. Tabia ya mtu. Hata Bi Aisha radhiallahu anha anasema, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam asmatu nnas, Mtume alikuwa ni mtu kimya sana. Mtume alikuwa ongei ongei ovyo, kama Mtume anavyosema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, mtu yoyote ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho atamke maneno ya kheri ama anyamaze. Basi Mtume alikuwa ananyamaza sana, alikuwa akizungumza ikiwa kuna dharura ya kuzungumza. Lakini Bi Aisha anasema Mtume alikuwa akitembea barabarani, unaiona tabia njema inatembea, unaiona ukweli unatembea, unaiona uaminifu unatembea, unaiona amana. Kiongozi wa umma, imamu wa msikiti, baba ya watoto, mume wake, tabia ya mtu. Kwa hivyo tabia yako mimi na wewe ndugu Islamu, na wallahi lau kila mmoja wetu hapa atajipamba na tabia za Kiislamu, hakuna kafiri atabakia kafiri hapa nje. Hawa wote wataslimu kwa tabia zetu tu, tabia peke yake, hata bila kuwafanyia dawa. Tabia inaathiri vibaya sana. Kwa hivyo kila mmoja wetu ajipambe na hii tabia. Sio wewe leo unafanya dawa na tabia yako ni mbovu, unajaribu kumlingania mtu na wewe mwenyewe tabia huna. Watu wanaathirika na tabia ya mtu kuliko maneno yake, kuliko maneno mengi ambayo unaona watu wanayafanya. Lau leo kila mmoja wetu atajipamba na tabia za Kiislamu, hii inatosha kuwa ni dawa. Kila mmoja wetu ajiangalie namna anavyoishi na watu. Unaishi vipi na majirani wako? Unaishi vipi na wafanyikazi wako? Unaamiliana na watu vipi? Unawasaidia watu kiasi gani? Unazungumza nao vipi? Wewe ni mnyenyekevu mbele ya watu? Hii ni aina ya dawa miongoni mwa dawa ya kuweza kuipeleka hii umma mbele.